Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji wa KCD, Kayanga Catholic Diocese TV Online, karibu tusikilize neno la Mungu pamoja na tafakari siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 23 mwezi Oktoba mwaka 2023. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 ya 13 hadi 21. Mtu mmoja katika mkutano alimwambia Yesu, "Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu." Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja hala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo anaitaka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa wana familia ya Mungu, wapendwa watazamaji wa KCD, Kayanga Catholic Diocese TV Online, karibu tusikilize tafakari fupi ya neno la Mungu tulivyosikia hivi punde, ambayo tunalipata kutoka sehemu ya Injili kadri ilivyoandikwa na Luka. Bwana wetu Yesu Kristo anatupa fundisho leo, anatupa onyo, anatupa tahadhari. Anatupa tahadhari ya kujilinda dhidi ya choyo. Choyo ambayo inatokana na ubinafsi, kujilimbikizia mali. Anampa jibu yule aliyemwambia awagawie urithi yeye pamoja na ndugu yake. Huyu aliongozwa na choyo. Bwana wetu Yesu Kristo anatuonya kuhusu hilo. Na mara nyingi katika jamii zetu tunakuta tunatawaliwa na choyo ya kujilimbikizia vitu vingi. Hatuwajali wengine, hatui na moyo wa kuwajali watu wengine, tunajitazama sisi wenyewe na kujisibisha nafsi zetu. Pale ambapo tunakuwa tumebarikiwa, tumepata vitu, Mungu ametubariki, tumevipata, tujue kwamba tumevipata ni kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili yetu sisi peke yetu. Ni lazima pia tuwafikirie watu wengine, tusijifikirie sisi nafsi zetu na tukajikuta tunamkosea Mungu. Hasa watu ambao Mungu amewabariki kuwa na kipato. Sio wote ambao wanakuwa na moyo wa utoaji, hata wakitoa wanatoa kidogo, lakini kingi wanajilimbikizia wao, hawaangalii wahitaji, hata kujitolea kwa maendeleo ya jamii, kujitolea kwa maendeleo ya kanisa, wanazitazama sana nafsi zao. Kumbe basi ni lazima leo, kama tulivyopata ujumbe kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yale ambayo tunakuwa tumeyapata tujue kwamba yanatoka kwa Mungu na tunayatumia kwa ajili ya watu wa Mungu, sio kwa ajili yetu sisi peke yetu. Lakini pia viongozi wetu wanaotuongoza, viongozi wa mamlaka za serikali ambao wamepewa dhamana ya kuangalia rasilimali za nchi yetu, watambue kuwa zile rasilimali ni kwa ajili ya Watanzania wote, sio kwa ajili ya wao tu na kujishibisha wao. Kama wakijiangalia tu wao na nafsi zao wao pia na familia zao pekee, watambue kwamba hilo ni kosa na ni chukizo kwa Mungu. Hizi rasilimali zote za ulimwengu zipo kwa ajili ya wanadamu wote. Kama ni kwa nchi, zipo kwa ajili ya wananchi wote. Kumbe ni lazima kuwepo na uwiano sahihi wa utumiaji wa hizi rasilimali. Wasijilimbikizie mali, wasiweke mikataba ambayo inawanufaisha wao peke yake au inawanufaisha kundi dogo. Watambue kwamba ni kwa nchi nzima na maslahi mapana ya wananchi wote. Vivyo hivyo kwa kila mtu kwa namna alivyobarikiwa, atambue hayo anayapata kwa ajili ya watu wote. Tusijilimbikizie kwa sababu hatujajua ukomo wa maisha yetu ni upi. Tusije na sisi tukaitwa wapumbavu kama Kristo kama Mungu alivyomwambia huyu mtu aliyejilimbikizia mali na kuzivunja gara ili wajenge nyingine kubwa zaidi za kuweka mali zake zote. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina.